Yule demu akaniambia, kweli show yako nzuri nimeelewa, sema nataka unipeleke chooni. Sasa mimi
Choo kipi? Choo hiki tunachokijua sisi au kuna choo kingine?
ndo sikiliza ndugu mtangazaji, usimalize sana. Siku hizi nilikwambia mimi, au leo nataka kujifanya kama hujui tena. Umeona bwana? Nataka nipeleke chooni. Nikupeleke chooni, choo gani? Twenzetu basi, kwa sababu hiyo loji tuliochukua ni choo kipo ndani. Mimi kweli nikatangulia, nikafungua mlango nikaingia chooni. Nikamsubiria kama dakika 5 hajatokea. Nikafungua mlango kuna mwenzangu kajikunja na shuka. Nikaona huo ndaka chooni gani? Nikaona sio kweli, nikarudi, wewe vipi wewe? Oh, mimi nataka niende chooni. Kama sasa chooni mbona nimeenda afu nimerudi afu wewe una namna gani afu unapata sijui chooni gani kwa, lakini sio kesi. Ndio hivyo, huyu ndo mke wangu.
Una kipi cha kumwambia mke wako, kwa sababu mambo huwa tumeletewa hizo taarifa kwamba kuna michezo inaendelea, majirani wanasikia mkiwa mnaambiana bwana ameshia huku ameshia huku. Vipi ndugu yangu, hiyo mke wako huyo hapo, hizo taarifa vipi? Je, mnazipenda nyie mpaka sasa hivi hizo taarifa zao zinazungumzwa bado mnazipenda?
Mimi nikisema kwamba nazipenda, sizipendi, siwezi labda nikawazuia watu kwa sababu wanazungumza watu afu na sisi tunafanya sisi. Na kila mtu katika masuala haya na tekniki zake mzee. Watoto wa kike sio simamia kucha kesho na kukimbia. Waonekana mjinga mjinga, kwa ndio hivyo. Sometimes mtu na magani vipi unampeleka tu fresh.
Unampeleka wapi sasa?
Chooni akajisaidie. Da, sio mwanangu, umeniandama kweli rafiki yangu na interview yako ndugu yangu yani. Da.
Unampeleka chooni akajisaidie.
Ndio hivyo unaniandama sana interview yako. Yaani kukimbia mwanangu mpaka usiku rafiki yangu unanifuata. Utakuja ndio hivyo mwanangu. Lazima katika penzi unaomba ujizatiti uangalie kwa sababu kila kitu kinakuja na wakati ndugu yangu unajua. Kwa sababu hata miaka zamani sidhani kama mababu walikuwa wanakulana hata denda. Walikuwa hakuna denda, unaona denda uchafu. Sasa hivi denda mwanangu za uchafu, sio denda ndio mtu anaweza kulamba mwili, yani akakulamba mwili mzima utazani vile chatu atakumeza ng'ombe au mbwa. Unamlamba unamlege, umeelewa? Na mara kuja kummeza na kuwa laini, kwa sababu tunatakiwa tuwe hivyo watu wa kiume, yani sio mimi tu. Yani hata wengine, yani kwa sababu kuna wengi sometimes ndoa zao zinavunjika. Mimi ndoa yangu sina muda mrefu nayo sana, na mwaka wa 3, lakini bado unaona kwamba ipo kwenye mashiko kwa sababu mke wangu ananikubali, tuna ipo tu kwenye yetu ya fresh, yani fresh kifupi mzee.
Kitu gani ambacho umekutana nacho kwa mwanamke huyu ambaye uko naye na wanawake wengine tofauti, yani iko wapi?
Mke wangu mtu tofauti sana. Si unajua naweza kusema zaidi wanawake wengine, ingawa kuna watu wanaweza kunichukulia vibaya, lakini wananichukulia tu vibaya, ila mke wangu ni mtu tofauti sana. Kwanza wewe kumwangalia shepu unaiona, mtu ana shepu unajua wewe. Yaani si nikwambia nini bro, yaani wewe ukimwangalia leo unaona mtu ana shepu nini fresh, yani kwamba kiuno kile kiko wapi, mguu uko wapi, hiki kigimbi sio, yani hana kigimbi kama si cha, ingawa Morogoro, lakini sio vigimbi vya kupandisha milima bro. Kitu mgume umetelelea, nikisema kutelelea umetelezea umeshuka kama unavyotakiwa mguu wa bia. Sasa mtemo kwa mwanaume yoyote ujue anavutika na muonekano wa mwanamke, asikwambie mtu. Na mwanamke kwamba akiwa anakusikiliza yale ambayo unataka wewe. Mbona mwanangu mnaishi na mnafanya yani kila kitu kinaenda sawa tu. Mwanangu ndio hivyo. Alafu kama nilivyokuambia awali mwanangu, mi dereva wa bajaji. Dereva wa bajaji. Sasa jiulize, tangu nilivyokuwa namfuatilia aliniamini kumchukua ninapomtoa kumpeleka kwa bosi wake, kipindi niko nafanya kazi kwa bosi wake. Unajua nafanya kazi kwa bosi wake.
Bosi wa
Alikuwa kwa bosi wake huyo hapa anafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nimempeleka hapo. Yaani nilikuwa naenda naye sehemu tofauti tofauti kwa sababu unajua ili mtu akuamini, sometimes unaweza kwa kwanza unatumia tekniki fulani za kuwa unahama njia kubwa, unajifanya unaingia njia zile za chocho. Mara sometimes ile unajua kabisa kwamba yangu hapa hii mzima, lakini unasema unayokonyoa, oh bajaji mizima hapa inakuwaje, unajifanya magani vipi ile, lakini unakuwa unafanyaje? Una nakuwa nampanga panga. Kwa hiyo kifupi kwamba tumezoeana, afu kama aliamini mimi kumbeba katika mazingira, kubeba moyo wake, yani kwamba sijaweza kumtafutia ajali yoyote, siweza kumfanyia kitu chochote kibaya. Sasa kwa nini sasa kuniamini mpaka leo kubeba moyo wako na kuutawala mwili wake?
Alisema interview ya kwanza ambayo tulizungumza na mke wako, alisema kwamba anafurahi sana unavyompitia nyuma mlango mwingine ule. Hii iko vipi ndugu yangu?
Kama nilivyokuambia mwanangu, mapenzi ujue, mapenzi uchizi bro. Mapenzi pia ni mbinu. Unaelewa? Kwa hiyo kila mtu anakuwa na mbinu yake. Kwani mbona mimi naona vitu vya kawaida tu, kuna vitu vingapi watu wangapi wanafanya bwana, kuna wengine mpaka wanaume mashoga wana nani. Sasa mimi tena mke wangu mwanamke, kuna shida gani sasa?
Ilikuwaje mpaka ukaamua upite hivyo?
Hilo swali unajua unauliza zito kwa sababu ulijibu mbele ya mke wangu unajua inakuwa mtihani, afu nilikwambia awali kwamba hili swali kuna sababu ilisababisha ni mpaka imefikia hatua kama hiyo. Sasa nikisema mbele ya mke wangu sidhani endapo kama nitalizungumzia vizuri hilo swali kujibu vizuri, sidhani kama mke wangu atafurahia, kwa sababu awali nilikwambia ulipofanya interview peke yangu nilikwambia kwamba nini kilisababisha mpaka hiyo hali imeniingia na huu ni kama nilivyokuambia mwanzo bwana bro. Labda nikifunguka simu mke wangu atanielewa vipi siwezi jua, lakini kwa vile hata mwenyewe anaelewa na mazingira tulivyokuwepo hivyo, ingawa kuna kitambo nilimwambia labda amesahau tu. Mimi kuna msichana kabla ya Ken niko naye. Huyo msichana nimekaa kaa naye, kuna siku moja tuko zetu lodge, si unajua. Tuko zetu lodge pale. Nilimhadisia sema mke wangu mwenyewe anajua hiyo issue. Tupo lodge nini fresh. Tumepiga piga vitu vyetu nini fresh, ni unajua kama kawaida, kwa nimemwandaa nini nini mambo yote nimemwambia kila kitu safi. Nikambele baridi tuna namna gani fetu tukafanya mambo yetu nini, tukafanya mambo yetu sasa. Hivi kama vitu kama hivi kama vitu kama gongo tatu hivi. Ndio ngana bwana, kweli show yako nzuri nimeelewa, sema nataka unipeleke chooni. Sasa mimi
Choo kipi? Choo hiki tunachokijua sisi au kuna choo kingine?
ndo sikiliza ndugu mtangazaji, usimalize sana. Sikesi nilikwambia hivi au leo nataka kujifanya kama hujui tena. Umeona bwana? Nataka nipeleke chooni. Nipeleke chooni, choo gani? Twenzetu basi, kwa sababu hiyo loji tulichukua ni choo kipo ndani. Mimi kweli nikatangulia nikafungua mlango nikaingia chooni. Nikamsubiria kama dakika 5 hajatokea. Nikafungua mlango kuna mwenzangu kajikunja na shuka. Nikaona huyu ndaka chooni gani? Niko na sio kweli. Nikarudi, wewe vipi wewe? Oh, mimi nataka niende chooni. Kama sasa chooni mimi nimeenda afu nimerudi afu wewe una namna gani afu unapajina siji chooni gani kwa lakini sio kesi. Kukaa kaa kama basi lala ujifunike, nikalala. Takuwa nikaona ile anataka tena mzee ni mgongomee mzigo. Sasa mzigo ile ndo la 4. Naona huyu anataka kunimaliza pulling mzee. Nikaona sio kweli. Siku moja na hesabu ngama magani vipi, nikamwandaa kana muandaa gari akatulia. Sasa kawele, si unajua ile kitu kama na anakalia mwanangu ile. Kani nini kani nini kani nini ile. Akaniforce ile kidole changu akakivuta akaniambia niguse kwenye namna gani. Mimi kweli nikaelewa namna gani, si unajua usiku. Unajua mwanamke si anataka kitu mlizishe mwanangu. Kweli mwanangu namna gani vipi mtoto nikaona namna gani mambo yakawa vipi ile. Sasa katika mazingira naona kama kauhamishia kwa mimi nilikuwa sijajua, lakini baadaye kuja kustuka nikaona da namna gani, sema kuna kitu fulani ambacho kilikuja kikaingia, kaona sio kweli mwana. Kwa ndio hivyo mwanangu, Freemason ndugu wangu, mwanandishi uwezi.
Kwa ilihamishiwa ni bahati mbaya. Alafu ukanogewa.
Yaani tuseme kama goli la Maradona la mkono lilivyotokea kibahati mbaya, lakini ndio tumefika kombe la dunia. Si unajua? Kwa mzee wewe chukulia vitu vya kawaida tu baba.
Mkoko anakuwa anakusifia sana. Show zako heavy.
Ya kwanza mke wangu ananisifia, hata mimi mwenyewe pia najikubali.
Kwanza huyu hapa kwanza akusifia hapa mwenyewe. Umesikia maongezi aliyoongea mumeo?
Ya, nimesikia.
Kumbe wewe ndio ulianza kuwataka, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuihamisha, kuipeleka njia sio.
Usimlishe maneno. Yaani nilikwambia ni kabla yani ya mimi kuna mtu ambaye mwenyewe alikutana naye, mwenyewe alishawahi kunihadisia, maana nikamwambia hiyo michezo umejulia wapi? Mbona unaiweza sana? Ndo akanambia bwana kuna mtu nilikutana naye, kumbe yule mtu anaenda kwa Mpalange. Sasa unacheka nini? Kwa Katika kwenda kwa Mpalange, yani yule msichana alimpitisha kwa bahati mbaya. Kwa hiyo baada yule msichana kwamba wakati wanafanya wenyewe wanavyodai, wakati wanafanya kunogewa kwamba mume wangu alisukia tu kitu kimeenda sehemu sio. Na alijuaje? Alisema kwamba alikuwa anasikia ladha tofauti. Kwa anasikia utamu sana, kwa maana hata kama alivyoingiza kule alikuwa hajachelewa kukojoa. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo usimlishe maneno mume wangu, so mimi yani ni huyo msichana ambaye alikutana naye huko mwanzo. Ndo akaja kwangu na mimi tukaendeleza ujuzi, tukaboresha basi.
Sasa akakuta wewe tayari ushaanza kufanya kwingine ama yeye ndio amekufundisha?
Kwa upande wangu yeye mimi ndo amenifundisha.
Siku ya kwanza wakati anakufundisha ndio vile yani ambavyo anaanza sasa kuingia yani. Wewe ulimwambiaje? Kwa mara ya kwanza tulizungumza, lakini mimi nataka uzungumze nyingine ikiwa yeye mwenyewe anakusikia.
Mimi nilichomwambia nikamwambia vipi, mbona unaingiza huko? Akanambia hamna, kawaida tu. Nikamwambia mimi nasikia inauma. Kwa hiyo akaniambia hiyo bwana anaingiza tu kidogo, kwa hiyo anaingisha kama nilivyokuambia mara kwanza. Akawa huko anaingiza. Basi baadaye nikashtukia kitu kimepita. Na sikwambie mtu kuna raha yake, yani hata huku utamani mbele.
Rafiki yangu umenogewa.
Nimefika sema sijanogea, nimefika mzee. Yaani nimefika sasa.
Mke wako anakuambia yani mbele wewe hutaki, wewe unataka kule upande mwingine kabisa.
Sasa ndugu yangu ushatengeneza barabara za juu na Magufuli. Haya, ushaekewa tena mwendo kasi, flyover. Wewe tena bado utakuvua kwenye zebra tu ya zamani. Ndugu yangu, unaweza kutolewa miguu. Na kidogo inabadilika. Sasa hivi ndoa zao zinakufa ndugu yangu nyingi sana, ndoa zinakufa. Ndoa zinakufa nyingi za watu.
Kwa nini?
Kwa sababu ndio hivyo, kuna wengine matatizo, sijui wana matatizo ya nani uume. Umeona bwana, kuna wengine watu hawafikishi wake zao wanavyotakiwa. Kuna wengine unakuta mwanamke tayari ndo kashaanza kuna nini kabla ya afu unakuja kuokoa ushaoa, afu baadaye tena mambo wewe hawezi, kesho kesho kutwa unakuta huko boda boda anakula na wewe unakula bila kujijua. Wewe kuna unatoa hela nyingi, yani mambo yanakupomboa ajabu ajabu. Kwa hiyo kujiongeza kitu cha msingi mzee, wanakuambia tusimamie kucha. Kwa hiyo mimi mzee safi tu mzee, yani mambo yanaenda kama kawa.
Sasa huoni kama mke wako atakuja kupata shida labda kuja kuzaa au huko mbeleni? Sema madaktari wanashauri kwamba siko huko, yani sio njia sahihi.
Na ni madokta. Madokta wanashauri kwamba sio njia sahihi, si ndio? Basi usingeweka vitu ambavyo kwenda kwa sababu kuna madawa na kuna vitu vya kuanza kupunguza baadhi ya vitu vikiingia katika ile sehemu. Sasa wameviweka vya nini hapo waseme kwamba mambo yasiendelee au mambo yasifanye vipi? Wavitoe hivyo vitu, watu wasiende kupunguza punguza, kwa sababu kuna muda unafika unaenda mwezi ndio kutoa bila namna gani, mambo yako safi vile vile mambo yanaendelea. Hiyo ni kawaida tu.
Yaani hapo labda niongee kitu kimoja katika hilo jambo. Unajua sehemu hii yani huko kwa Mpalange imeumbwa sehemu ambayo hata kama ukimwaga zile shahawa hazina pa kuendea, tofauti na mbele. Si umeelewa? Hata wale mashoga wanafanya, lakini baadaye kuna sehemu wanaenda wanasafishwa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama wangetaka hivyo basi watu wasingeweka yani vifaa vya kusafishia. Na huko kuhusu kuzaa yani bado sana. Acha kwanza.
Ya mtarajii.
Yani acha kwanza tule mambo afu tazaa baadaye. Kuzaa kupo.
Kwa mzee baba uende kupita tu.
Mimi natembea tu na naomba Mungu ajalie ile bajaji nimalize mkataba ile iwe ya kwangu niuze nipate bajaji nyingine. Mke wangu anataka azae kama mke wake nani nani yule nani mke nani yule mchezaji mpira David Beckham yule. Unaelewa? Yaani tuna ni mtoto kila hata kama ataenda kufanya hata operation atolewa tu akienda katika mazingira mazuri yani. Kwa hiyo mkataba miaka mitatu kama watoto watatu basi watatu tumaliza kazi tena tunaendelea, basi maisha yanaenda. Vitu vya kawaida tu bro, hivyo visikutoe roho sana. Watu wanauana bwana huko, watu wana kafara huko, wanaingia Freemason itakuwa hivi bwana, starehe tu za kufurahisha mpenzi wako huko kaka.
Madereva bajaji mnasemekana kwamba mna tabia mbaya sana kwenye hizi mambo. Mnaharibu sana wake za watu na watoto wa watu kwa sababu ya hii michezo yenu.
Kaka, sisi madereva kama nilivyokuambia mwanzo, mtu akikuamini kukupa roho yako umpelekee bwana, nipeleke sehemu fulani, kakuamini kukupa roho, hawezi akosa kuamini kukupa mwili. Sijui umeelewa vizuri eh? Yaani mimi kauli yangu narudia pale pale kwamba Wao wenyewe wanaona kabisa kwamba da, huyu mimi namwamini hivi. Sasa wewe mumewe sometimes wanamwamini, lakini labda anasikia mara message kamchiti, mara hivi mara vile. Si ndio hivyo, madereva tunafanya kazi na kazi nyingine ambazo za ziada zinazotakiwa kufanya tunazifanya.
Nataka utoe neno moja la mwisho kwa mke wako na mke wako atoe neno moja la mwisho kwako. Labda kuna kitu gani ambacho utamwambia kuhusiana na mapenzi yenu vile ambavyo yanaenda?
Mimi bwana, neno moja la kuongea bwana mtangazaji, kwa mama mtu wangu bwana. Mimi bwana, endelee tu kunigea mzio kama kawaida, tupige mpalange, tushuke mabonde, milima. Kwa mama Kibonge tupache kama tulivyo, tutapasikiza mbele kwa mbele huko. Au mke wangu unasemaje?
Kwa hilo mimi mwenyewe lipo sawa kabisa, nimelilizia na jambo hilo mimi nalipenda. Kwa tuendelee yani kufanyana hivyo hivyo. Tuendelee kufanyana kuchokonoana hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nashauri mume wangu tuendelee hivi hivi, ila kwa wadau ambao wanaotuangalia, ambaye atakayenihitaji mimi anitafute YouTube, pia kwa Instagram natumia kama Tatu Mahesabu, jina ambalo ndo nimependa nimelichagua kutumia. TikTok hilo hilo Tatu Mahesabu, na Facebook pia natumia Tatu Mahesabu.